Hospitali yetu ya rufaa ya kanda kihistoria, kwanza imekuwa hospitali ya kanda mwaka 1985 na imegawanyika katika sehemu kubwa tatu, kwa maana ya hospitali kuu ambayo ina idara mbalimbali, lakini pia ina idara ya magonjwa ya kina mama pamoja na watoto, wengi wanapenda kuita META, na pamoja na kitengo kipya ambacho tumekianzisha kwa maana ya kujenga majengo mapya kwa ajili maalum kwa ajili ya watoto. Sasa hospitali hii inahudumia mikoa saba.
Hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya. Karibu, asante na shukurani kuchagua kutibiwa hapa. Kwa wakazi milioni 8 wanaounda kanda ya Nyanda za Juu Kusini, wako mikono salama. Na kwa Watanzania wote, kwetu mteja ni mfalme.
Katika hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya tunasomesha watumishi wa kada mbalimbali, hasa kada ya madaktari kupata fani ya ubingwa ili tuweze kuboresha huduma kwa jamii tunayoihudumia katika mikoa saba ya Nyanda za Juu Kusini.
Tukitokea miinuko ya Loweru, hospitali hii tumekuwa majibu ya afya ya Mtanzania kwa muongo mmoja na nusu sasa. Unatufikia, tukikufikia, tukiwa na timu ya madaktari bingwa tofauti kwa tiba za mama na mtoto, wodi za watoto na magonjwa yao, kliniki za upasuaji, tiba ya ngozi, figo, meno na magonjwa ya akili.
Kwa kipindi cha miaka karibu 5 mpaka 7 hivi katika hospitali yetu ya kanda ya rufaa ya Mbeya, kitengo cha wazazi na watoto wachanga, tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kupunguza kwa kiasi kikubwa vifo vya akina mama ambavyo vinaweza kuzuilika.
Miongoni mwa upekee wetu kwa hospitali nyingine nchini ni hospitali ya rufaa Mbeya. Tuna wafasiri wa lugha za alama, tunafikia makundi yote.
Moja, mbili, tatu.
Tunatumia mabonanza na mithili ya hivyo kufikia afya yako. Ndani ya zama hizi ambapo serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Dr. John Joseph Magufuli inaamini pia mazoezi ni nyenzo muhimu ya kurahisisha uwajibikaji.
Karibuni sana.
Upimaji wa saratani ya shingo ya kizazi kwa akina mama, huduma ya mama na mtoto, matatizo yote yanayohusu wanawake, kwa mfano fistula na kadhalika, tohara kwa watoto wa kiume, huduma ya kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto akiwa tumboni. Ratiba ya kliniki hasa ya kitengo cha META ni kama ifuatavyo. Jumatatu na Alhamisi, kliniki ya wajawazito wenye matatizo mbalimbali. Jumanne na Ijumaa, kliniki ya magonjwa ya wanawake. Jumatano, kliniki ya watoto. Utapata huduma kutoka kwa madaktari bingwa waliobobea katika fani hizo. Hivyo kwa magonjwa ya ndani tunategemea mgonjwa kupitiwa, kuonwa na madaktari kila siku. Sambamba na huduma hizo, pia tuna maabara kubwa na ya kisasa yenye mashine za kisasa zenye uwezo wa kupima vipimo karibu vyote. Pia tuna wataalamu wa maabara wenye sifa stahiki. Huduma zinazotolewa na idara ya radiology: X-ray kwa sehemu zote za mwili, X-ray kwa vipimo maalum kwa mifumo ya chakula, mkojo na uzazi kwa akina mama. Pia tunafanya ultrasound sehemu zote za mwili na vipimo vya moyo, CT scan na X-ray ya matiti. Tunahudumia watoto wenye matatizo ya kuzaliwa na vifundo na mtindio wa ubongo katika idara ya tiba na viungo bandia maarufu kama physiotherapy.
Huduma hizi zinapatikana siku zote. Kwa maelezo yote uliza huduma kwa wateja, dawati la Niulize Mimi. Pia kwa vijana maalum waliovalia vizibao maalum, Niulize Mimi.
Tumeweka wazi haki za mhudumu na haki za mtoa huduma ziko wazi kwenye mbao zetu pamoja na zinaonekana na kila mtu anaweza kuzisoma akajua haki yangu mimi kama mtoa huduma ni zipi na haki zangu mimi kama mpokeaji wa huduma ni zipi. Zinaonekana wazi, ambazo zinatusaidia sisi pia tusiwe na malalamiko mengi.
Pia kwa ushauri au sintofahamu yoyote, andika kwenye daftari la malalamiko hapo hapo hospitalini. Asanteni sana kwa kuchagua kutibiwa katika hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya.